Riwaya ngapi? Ya tatu. Riwaya ya tatu inayothibitisha kwamba Ushia ulianza kipindi cha Adam. Na tukisema Ushia umeanza kipindi cha Adam, ni zile fikra za kudai ya kwamba Ali ni khalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana hiyo ndio kiini cha Ushia. Sasa katika ukurasa wa 354 juzuu ya pili, tafsiri ya suratu Taghabun, aya nambari 2 inayosema hivi: huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Yeye Allah ndiye ambaye amekuumbeni nyinyi, kuna katika nyinyi makafiri na kuna katika nyinyi waumini. Tafsiri ya hii aya, Ali bin Ibrahim al-Qummi akasema hivi: hadhihi al-aya, aya hii khasatun fil mu'minina wal kafirina, imeshuka maalumu kwa ajili ya makafiri na kwa ajili ya waumini. Hayo ni maneno yake yeye sasa. Kisha akasema hadathana Ali ibn al-Husayn an Ahmad ibn Abi Abdillah an ibn Mahbub عن الحسين ibn Nu'aym الصحاف قال، huyu bwana Hussein ibn Nu'aym al-Sahhaf anasema hivi: sa'altu as-Sadiqa alayhi salam, nilimuuliza as-Sadiq. As-Sadiq ni imamu wangapi? Imamu wa sita, Jaafar as-Sadiq. Sawa, wanamuita as-Sadiq. Nilimuuliza sa'altu as-Sadiqa alayhi salam, nilimuuliza as-Sadiq alayhi salam an qawlihi, kuhusiana na kauli yake Allah aliposema faminkum kafirun wa minkum mu'minun, ni nini maana yake? Qala Jaafar as-Sadiq akasema arrafa Allahu imanahum. Sikilizeni kwa makini hapa. Jawabu la swali kuhusiana na hii aya faminkum mu'minun wa minkum kafirun, yeye Allah amekuumbeni nyinyi wanadamu, katika nyinyi wanadamu kuna makafiri na kuna waumini. Ni nini maana ya hii aya? Kabla hajataja hii sanadi, yeye mwenyewe Ali bin Ibrahim al-Qummi akasema hivi: hadhihi al-aya, hii aya hii khasatun fil mu'minina wal kafirina, imeshuka maalum kwa ajili ya kuwaelezea waumini na kuwaelezea nani? Makafiri. Ina maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba binadamu, katika hao binadamu kuna makafiri na kuna waumini. Sasa hawa makafiri ni kina nani na hao waumini ni kina nani? Sanadi ya hadithi mpaka kwa Hussein ibn Nu'aym as-Sahhaf anamuuliza Jaafar as-Sadiq, ni nini maana ya hii aya faminkum kafirun wa minkum mu'minun, faminkum kafir wa minkum mu'minun? Faqala Jaafar as-Sadiq akasema arrafa Allahu imanahum, Allah aliwajulisha wao. Wao kina nani? Arrafa Allahu imanahum, Allah aliwajulisha wao imani zao, imani yao. Wao kina nani? Wao kina nani? Au riwaya inaendelea mbele, Riwaya inaendelea mbele, tutajua ni kina nani. Arrafa Allahu imanahum, Allah aliwajulisha imani zao biwilayatina, kwa utawala wetu. Utawala wetu kina nani? Maimamu wa Kishia. Allah aliwajulisha wao, wao kina nani? Tutawajua wao kina nani. Aliwajulisha wao imanahum, imani yao, yani kule kuamini kwao, Biwilayatina, ni kwa kule kukubali utawala wetu. Ina maana Allah aliwaambia hao tutakaowasoma hapo mbele, sawa? Aliwaambia hivi, nyinyi imani zenu ili muhesabika mmeamini ni kwa nyinyi kuwakubali hao maimamu 12. Wa kufrahu, na Allah akawajulisha ukafiri wao kwamba nyinyi mtakuwa ni makafiri bitarkiha, kwa kuuacha utawala wetu. Hapa tunafahamu vipi imani imefungwa na utawala wa nani? Wa maimamu 12, na ukafiri umefungwa na kuukataa utawala wa maimamu 12. Yule ambaye atakayewakubali hawa maimamu 12 atakuwa nani huyo? Atakuwa ni muumini. Na atakayewakataa hawa maimamu 12 atakuwa ni kafir. Sasa ni kina nani na ni lini? Yauma akhadha alaihimul mithaq, siku ambao walichukua ahadi, alichukua kwa wao ahadi. Yauma akhadha alaihimul mithaq, siku ambayo alichukua kwa wao ahadi. Ahadi ilichukuliwa lini? Ahadi ilichukuliwa lini? Kwenye mgongo wa Adam. Allah ndiye alichukua ahadi pale. Sawa, alastu birabbikum, mimi sio mola wenu. Ile siku ambayo Allah alichukua ahadi kwa viumbe ndio siku ambayo Allah arrafahum, aliwajulisha wao imani yao kwa kukubali utawala wa nani? Wa maimamu 12, na akawajulisha wao ukafiri wao kwa kukataa utawala wa maimamu 12. Wahum, na hali ya kuwa hao walioambiwa, waliojulishwa na Allah, fi alami dharri, wapo katika ulimwengu wa mbegu, bado hawajazaliwa, wapo katika ulimwengu wa mbegu. Wa fi salbi Adam alayhi salam, na katika mgongo wa Adam alayhi salam. Umeelewa hapo? Kwa waliojulishwa ni kina nani? Mpaka hapo waliojulishwa ni kina nani? Narudia tena, arafa Allahu imanahum, Allah aliwajulisha wao imani zao, biwilayatina, ni kwa kule kukubali uongozi wetu. Wa kufrahum, na akawajulisha ukafiri wao, bitarkiha, kwa kuuacha uongozi wetu. Siku gani na ni kina nani? Yauma akhadha alaihimul mithaq, siku ambayo alichukua kwa wao ahadi. Ile siku iliyochukua ahadi kwa wao ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwajulisha hao kwamba imani yenu nyinyi ni kwa kuwakubali maimamu 12, na ukafiri wenu nyinyi ni kwa kuwakataa maimamu 12. Kipindi Allah anachukua hiyo ahadi, wa hum fi alami dharri, wao bado wapo katika ulimwengu wa mbegu, bado ni kama vile ni vijimbegu mbegu tu, sio ulimwengu wa roho na viwiliwili. Wapo katika ulimwengu wa mbegu. Wa fi salbi Adam, na katika mgongo wa Adam. Nauliza tena, ni kina nani waliojulishwa hiyo imani? Sisi binadamu. Tumeelewana hapo? Kipindi hicho sisi tupo katika ulimwengu wa mbegu, hatujaletwa katika nini? Katika ulimwengu. Na siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitoa kizazi chote cha Adam, chote akakishuhudisha pale, kikubali ya kwamba yeye ndiyo Mola mlezi. Hiyo siku hiyo ambayo Allah alifanya hilo jambo ndio siku ambayo alitangaza wazi, jamani, nyinyi viumbe, nyinyi watoto wa Adam, nyinyi watoto wa Adam, nyinyi mkitaka imani Mkubali nini? Maimamu 12. Na mkichagua ukafiri ni kuacha nini? Uongozi wa maimamu 10 na ngapi? 12. Sasa kwa hadithi hii Mashia wanawakufurisha wasioamini maimamu 12 au hawakufurishi? Wanawakufurisha. Na ndio maana niliwahi kuwaambia hivi, Mashia katika vitabu vyao Ahlus Sunna ni kafiri, si Muislamu. Sio Muislamu. Na jana pia nikawaambia, sawa, yoyote ambaye haamini maimamu 12 wala hakubali ukhalifa wa Ali baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ni kafiri mbele ya Mashia. Jana niliwaambia hivyo. Sasa hii ni riwaya tumeisoma leo. Ina maana ya kwamba wanatuambia hawa Mashia, hii riwaya ya Kishia hii inatueleza sisi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameifunga imani na utawala wa nani? Wa maimamu 12, na amefunga ukafiri na utawala wa maimamu 10 na ngapi? 12. Ina maana yoyote ambaye hawakubali maimamu 12 wa Kishia, huyo ni kafiri. Na yoyote ambaye anaiwakubali maimamu 12 wa Kishia, huyo ndio muumini. Kwa hiyo hadithi hii kwanza ni katika miongoni mwa hadithi zinazothibitisha kwamba Ahlus Sunna ni makafiri, kwa sababu Ahlus Sunna ni wale ambao hawakubali maimamu 12 wa Kishia. Na katika wale maimamu 12 sisi tunawakubali maimamu wawili tu. Ali bin Abi Talib alikuwa ni khalifa wa nne, sawa, baada ya Uthman, na Al-Hasan ibn Ali alikuwa ni khalifa baada baba yake kuuawa. Na wao wanasema ya kwamba atakayewaamini maimamu wawili au maimamu mmoja au maimamu watatu akawapinga maimamu wengine ni sawasawa na mtu ambaye amemkubali Muhammadi akamkataa Isa na Musa. Hukumu yake inakuwa ni yani wewe useme kwamba mimi Muhammad namkubali, lakini huyu yule Nabii Luthi yule na Nabii Ibrahim, wale hawakuwa manabii wale. Katika nguzo za imani ni kuamini nani? Mitume wa Allah, tunaowajua na tusiowajua, na tunaamini ya kwamba ni mitume wa haki na wametumwa kwa dini ya haki, na kile ambacho walichopewa na Allah wakifikisha katika jamii zao wamekifikisha kwa uadilifu. Tunaamini sisi hivyo. Kupinga jambo moja ambalo kumpinga mtume mmoja katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ukafiri. Na wao wanasema ya kwamba kumkubali imamu mmoja na kuwakataa maimamu 11, au ukakubali maimamu 9 ukakataa maimamu watatu, wewe ni kafiri, si Muislamu. Hii hadithi inathibitisha hilo jambo. Lakini hadithi hii inathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ule utawala wa Ali bin Abi Talib, sawa, yeye ndiyo aliutangaza rasmi siku ambayo alipomuumba nani? Adam alayhi salam, na alipochukua ahadi kwa viumbe, yeye ndo aliutangaza utawala wa Ali pale na utawala wa maimamu 12. Huo ndiyo Ushia. Lakini haya tunayoyasoma hapa, tutakaposoma kauli ya pili yanapingwa haya. Mmenielewa? Na tukisoma kauli ya tatu yanapingwa haya. Sasa ni nani alianzisha Ushia? Tupo katika kauli ya kwanza. Kauli ya kwanza ni nani alianzisha Ushia? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Lini aliuanzisha? Baada ya kumuumba Adam, siku ambayo alichukua ahadi kwa viumbe. Sawa? Tukisema Allah kaanzisha Ushia, sio kwa mujibu wa itikadi yetu sisi, ni kwa mujibu wa riwaya za Kishia zinavyoeleza, na sisi tunamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, hayupo katika hilo jambo. Hadithi zilizokuja kuelezea kwamba Allah ndiye aliyeanzisha Ushia, wanasema wenyewe Mashia, ni zaidi ya hadithi ngapi?
100. 100 ni zaidi ya hadithi 100. Sisi tutasoma hadithi 10 tu, na leo tuko hadithi ya ngapi? Ya 3. Kwa insha Allah wiki ijayo tutasoma hadithi hiyo moja, tutaigawa mara mbili sababu ni hadithi ndefu, mpaka hadithi ya 10. Na kwenye kila hadithi moja kuna mambo utakuwa mnayashuhudia. Kama katika hadithi hii ya leo, pamoja na kwamba inazungumzia maudhui yetu, lakini pia inakufurisha ahlu sunna kwamba wale ambao hawakubali uongozi wa mami 12 wawe ni makafiri. Sasa baada ya hapa, yani mtu kama vile mimi au wewe, tafsiri al-Qummi ndio hii uko nayo, sawa? So hii ni software labda umetoa Google, si ndio? Hii ni tafsiri al-Qummi, imechapishwa Lebanon, imechapishwa Lebanon. Hii ni juzuu ya pili, sawa? Chapa ya kwanza ya mwaka 1991 miladia, sawa sawa na mwaka 1412 Hijiria. Mimi nimeshasoma kwenye kitabu kama hiki, alafu nije kumsikie Shia wa Kidigo au wa Kisambaa anasema sisi hatuwakufurisha Ahlus Sunna. Yes, mimi nitamuelewa hii? Au nimsikie shekhe mmoja amesimama msikitini, jamani, hawa mashia wanaonewa tu, sio kweli, wenyewe ndio wanaopenda Ahlus Sunna. Shekhe kama huyo ndo unamuona msikitini anazungumza vitu kama hivyo, utamfanyaje wewe shekhe? Utamshusha kwenye mimbari pale, umpige makofi kama mawili hivi, au utamwacha tu? Shekhe kama huyo unapokutana naye msikitini, shekhe kama huyo, yani usimwache, msikilize hata kama ulikuwa una haraka, kuwa na subra, msikilize. Akimaliza nyosha mkono, shekhe, nina swali kidogo. Ehe, swali gani? Hivi wewe unawajua mashia au huwajui? Ushia unaujua ama hujui? Swali moja tu la kwanza, swali moja tu. Shekhe, nataka niambie, ushia unaujua ama hujui? Mimi mashia ninawajua vizuri. Uliwajua kusoma vitabu vyao au uliwajua kuwasikiliza wao? Mimi ninaishi nao. Tunataka tuambie, umewajua mashia, umewasoma kwenye vitabu vyao au unawasikiliza hao kwenye hii mihadhara wakizungumza? Mimi nawasikiliza tu, tunakana basi. Basi kama ni hivyo, mimi nachokushauri, nenda katafute vitabu vya kishia usome. Kama vitabu vigani? Wewe mtajie. Sio wewe unahudhuria darasa hapa, mtajie. Kasome tafsiri al-Qummi cha Ali bin Ibrahim al-Qummi, kasome al-Amali ya Sheikh as-Saduq ya Abu Jaafar, sawa, at-Tusi. Ukihudhuria hizi darasa hizi, sawa, kwa muda wa miezi kama 6 hivi, vitabu hivi utavijua tu wewe, na majina utakosha kariri kwamba kuna kitabu fulani, kuna kitabu fulani, kuna kitabu fulani, sawa. Si kama vile magari unavyoyajua, ukiona tu hii IST hapo, si ndio? Kwani ulikaa darasani ukasoma IST? Si unaiona kila siku yapita. Na ushia nao ukikaa muda mrefu ukasikiliza darasa utajua kitabu fulani, kitabu fulani kinazungumzia jambo fulani, utajua. Na hilo ndo nataka mimi mlijue. Sawa? Msifahamu mambo kijaziba jaziba tu, mlifahamu mambo kielimu. Sasa shekhi kama huyo utamwambia kwamba wewe hujui ushia. Wewe hujui ushia. Kwa hiyo mimi ninachokushauri wewe shekhi, kakae chini usome ushia. Nitausoma vipi? Tafuta vitabu vyao usome. Alafu uje tena uzungumze msikitini. So mimi ninaamini wewe ukiusoma ushia uliomo ndani ya vitabu vyao huwezi kuthubutu kuzungumza msikitini haya maneno kama hayo. Msiwache. Tumeelewana? Allah tufanyie wepesi. Safari bado ni ndefu, eh? Safari bado ni ndefu na biidhnillah tutafika. Sisi tuishieni hapa. Inshallah wiki ijayo tutasoma riwaya yetu ya ngapi? Ya 4. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.